Kila ambacho kilikuwa kikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Young Africans ndicho hiki ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa marejeano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya AS Real de Bamako kutoka Mali, mchezo ambao unakwenda kuwapa taswira wananchi Young Africans kama watakuwa na matumaini zaidi ya 75% ya kwenda kwenye mchezo wa hatua kwenda kwenye hatua ya robo fainali, ikizingatiwa katika kundi lao kuna mchezo ambao unaendelea hivi sasa kati ya TP Tout Puissant Englebert Mazembe kutoka DR Congo dhidi ya US Monastir kutoka Tunisia. Tayari US Monastir kutoka Tunisia wanaongoza. Kwa hiyo matokeo hayo yanakuwa na faida kidogo kwa Young Africans kama watafanikiwa pia wao kupata ushindi kwenye mchezo huu wa leo. Kama ambavyo unaweza ukaona nyuma yangu, mashabiki wameanza kuingia hapa katika uwanja wa Mkapa kwa lengo la kwenda kuanikiza kile ambacho kinakwenda kutokea kwenye uwanja huu kwa dakika 90. Kila mmoja anataraji kuona alama tatu zikipatikana kwa upande wao, kama ambavyo wote tunafahamu alama tatu pekee ndizo ambazo zitawapa faida kwenye huu mchezo. Kama ambavyo unaona kuna rangi njano na kijani, lakini pia bahati iliyoje, kuna warembo hapa ambao wamekuja kuisapoti timu yao, watakuwa wa kwanza kuzungumza kuelekea kwenye huu mchezo. Dada, mambo vipi na unaitwa nani?
Naitwa Leila Lungalumo.
Ni mwananchi kabisa.
Damu.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Mtambo.
Mwananchi kabisa.
Kabisa, naipenda Yanga mpaka nakufa nayo.
Matarajio ya leo nyinyi kama wananchi ni mchezo wa namna gani?
Yaani leo tunatoka na goli zetu 4. 4, sina mbambamba. Hakuna mbambamba.
Ni kama kuna uoga hivi fulani, idadi ya mashabiki si kubwa sana mpaka dakika hii. Hii inatokana na nini pengine?
Hakuna, tunajiamini. Sisi ni wananchi, watoto wa Jangwani, tunajikubali na timu yetu.
Nani anakuwa mchezaji wa kwanza kufunga leo? Mchezaji wa kwanza kufunga leo ni nani?
Nahisi mimi ninavyomwangalia kwa msimamo wangu naona atakuwa Mayele.
Mayele. Kwa nini Mayele?
Na Faisal Toto.
Faisal hayupo.
Atakuwa nani?
Asante sana.
Mudathir Abbas.
Bwana, hao ni wananchi ambao wametufungulia pazia la kuzungumza na mashabiki wengine ambao wamejitokeza kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Kama ambavyo unaweza ukaona, wapo watu ni wengi, wanazidi kumiminika na idadi ya mashabiki pengine inaweza ikaongezeka kulingana na muda ama kadri muda ambavyo utavokuwa unazidi kusogea. Pia pale pia nafasi pia kuzungumza na brother mwingine. Bwana, mambo vipi? Shwari.
Vile vile.
Bwana, wananchi wanacheza na Bamako. Mchezo wa kwanza mkiwa ugenini kule, sare ya bao 1-1. Matarajio ya leo kwenye mchezo wa leo ni nini hasa nyinyi kama mashabiki wa Young Africans?
Unajua kikubwa kwa sisi tunajiamini kwa mashabiki wa Yanga, timu yetu iko vizuri kwa upande sasa hivi, kwa sababu hata ukiangalia katika raundi ya kwanza mpaka sasa hivi tuna muonekano mzuri sana na nafasi kubwa. Kwa sababu kama ukiangalia Real Bamako sisi kwa tumetoa na draw, sisi na nafasi kubwa za nyumbani. Ukiangalia kikosi chetu kiko vizuri, wachezaji wako tulivu, kwa sababu hata wenyewe wametufunga katika ambayo matokeo ambayo sio mazuri, lakini tuna imani kwamba leo tunapata matokeo.
Unafikiri udhaifu wa Bamako ni upo sehemu gani na nini ambacho kilipelekea nyinyi mpoteze alama tatu kwenye mchezo wa kwanza?
Ujue mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kufungwa. Lakini matokeo ya mpira yani siku zote inabidi aheshimiwe. Sisi wametufunga kwa makosa, lakini ni mistake ambayo wachezaji wote wameelewa. Ndio maana tukiangalia timu baada ya kupata matokeo yale, wachezaji wote kwa ujumla walikuwa hawana furaha, hawana amani kabisa, kwa sababu wanajua matokeo yale sio rafiki. Lakini tuna imani tuko uwanja nyumbani, na ukiangalia nje, kama umetoka nje, kuna watu wengi sana wako nje.
Kwa mnafunika.
Watu kibao sana, kwa sababu jana Simba wameingia watu 22,000. Sisi tuna imani more zaidi ya 22,000.
Au sio? Tumalize kwa kutabiri matokeo. Unafikiri ni idadi gani ya mabao ambayo Young Africans wanapata leo?
Siwezi kusema idadi gani magoli, ila natumaini tunashinda kwa njia yoyote ile.
Au sio? Kila la heri bwana.
Thank you.
Mashabiki wa Yanga wanazidi kumiminika kwenye uwanja wa Mkapa, lakini pia mashabiki ambao si wa Yanga wanaonekana kwa mbali wakiwa wanakuja hapa katika uwanja wa Mkapa kwenda kutazama huu mchezo. Ukitazama nyuma yangu kwa mbali hivi utaona kuna jezi ya Simba, kwa maana shabiki wa Simba mzee wangu amekuja kuwatazama wananchi. Nataka nizungumze naye kidogo kujua nini ambacho kimemsukuma. Brother, mambo vipi?
Bwana safi kama kawaida.
Uko vizuri? Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Oscar.
Unaitwa Oscar.
Yeah.
Nini kimesababisha uje kutazama mchezo leo?
Kwa kweli leo kama Mtanzania, na hii unajua Leo bendera ya taifa inapeperuka. Kwa hiyo kwa sababu bendera nani Tanzania inapeperuka, mimi Mtanzania nimekuja kwa support, kuja kwa support majirani.
Jana mchezo wenu mmefanikiwa kushinda, lakini kama vile haikuwa Simba ile ambayo watu walizoea kuiona.
Haya ni kweli jana tulishinda, lakini leo ushindi hatukuwa na furaha kwa sababu sisi tumezoea mpira ile boli itembee ile, lakini sasa mpira piga piga papandu papandu sio kawaida yetu kwa kweli.
Kwa hiyo ina maana umekuja kwa Young Africans kuja kuenjoy football?
Kwa kweli mimi leo nitakuwa upande wao kwa sehemu kwa dakika 90 hizi, lakini baada ya hapo tukutane hapa, mimi kama kawaida mimi nitampiga tu.
Unabadilika. Unazungumziaje kuhusiana na ubora wa Yanga kwa sasa hivi?
Kwa kweli kwa hivi sasa Yanga wako kwenye kiwango kizuri. Wako kwenye kiwango kizuri. Hiyo kwa kweli nawapa congratulations kwamba kwa kipindi hiki wako vizuri.
Kwamba Simba msubiri.
Hapana, sio tusubiri, anasema wako vizuri kwa eneo, lakini tutakapokutana nani mara hiyo awamu ya pili, round ya pili, anapasuka tu.
Kwamba ubora wao hauwatishi.
Au sio ututishi. Yaani.
Bwana, huyo ni mwananchi, ni mshabiki wa Simba ambaye ameongozana na wananchi. Anakubali kwamba Young Africans wako vizuri kwa sasa hivi, lakini ana imani kwa vyovyote ambavyo itakavyokuwa siku akikutana lazima wafanikiwe kupata ushindi. Wacha tuendelee kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza kwenye eneo hili. Kama ambavyo tunafahamu kwamba mashabiki wa Yanga wana hamasa kubwa kuelekea kwenye huu mchezo wao. Unamwona Bigi hapa amependeza na jezi yake ya haya. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, Bamako wapo hapa tangu siku ya tatu wako hapa mjini. Wanaonekana wanajiamini sana kuelekea kwenye huu mchezo. Hii inaleta ishara gani kwa nyinyi mashabiki wa Young Africans?
Kujiamini wacha wajiamini, lakini sisi tuna uhakika tunachokija kukifanya ni nini. Tuna kikosi kizuri, tuna timu nzuri, ushindi kwetu ni kawaida. Hapa anakufa tatu na sisi tunapita kwa pointi 9.
Ilikuwa kwa mbinde, lakini
Hakuna umbinde, hii ndo Yanga mzee. Hii Yanga engineer. Kufa mtu anakufa tu. Sio wenzetu jana wamebebwa. Simuona ile sio offside, wanasema offside. Wenzetu wanabebwa, sio hatubebwi.
kilichowakuta Simba hakiwezi kuwakuta na nyinyi.
Subutu. Sio Yanga hii.
Kwamba kwa mbinde,
Sio Yanga hii. Sisi hapa tunachukua milioni 20 tena.
kwa magoli 4.
Mama 5 kwa mama 10, 15, 20. Tuna uhakika tunachokifanya. Hii ndo Yanga mzee. Hii timu haina mbambamba, hii timu ya engineer haina mbambamba.
Au sio?
Tunawashukuru GSM haya na SportPesa. SportPesa watulie kule, nembo yao hairuhusiwi.
Utajaa uwanja leo?
Haya, wewe angalia nyomi ile kwa nje huko. Sisi tuna uhakika, sisi hatuso kama wale. Sisi tuna uhakika. Msemaji wetu anazungumza vizuri, ukiungana na Haji Manara, zile mbambamba za kwenye mtandao watu hawapo wamejaa. Na siku jana umekuja ukaona hapo. Jana uwanja ulikuwa hujajaa, lakini leo shughuli wanayo.
Goli ngapi sasa tutashuhudia?
Tatu.
3.
Tatu, Azizi Ki 2, Mayele 1.
Hebu rudia tena.
Azizi Ki 2, Mayele 1. Niite mbwa hapa, tukitufunga niite mbwa.
Bwana, sisi tutakuita mbwa, tutakutafuta. Bwana, huyo ni shabiki wa Young Africans anasema aitwe mbwa kama Young Africans hawatopata ushindi kwenye mchezo leo. Vibe linaendelea, shangwe inakuja. Bwana, hii shangwe ya nini?
Ili shangwe 3-0 ndio ili shangwe ili. Yaani ili shangwe unaloliona 3-0 hamna.
3-0. Kwa nini kila mwananchi anaamini 3-0?
Kwa sababu ya wachezaji waliosajiliwa wote niko quality.
Mjomba bana wewe.
Ukiingia Mayele anaweza kukupa matokeo.
Wewe mjomba una dhambi.
Musonda anakupa matokeo. Nje kuna mtoto anaitwa mtoto yule bado mdogo under 18 kabisa.
Yaani unauliza swali.
Nani huyo?
Ah, fai yule mtoto mdogo yule. Hata timu ya taifa mwenyewe anamtaka kabisa.
Nani sasa huyo?
Haina neno. Sahau. Mjomba wewe unauliza kwa nini tatu?
Kwa nini tatu?
Kikosi kizuri kuanzia nyuma mpaka Mwele, Diarra, Juma Shabani, Lomalissa, Mwamnyeto, Dickson Job anamaliza. Yaani Kibangala Aucho. Sawa eh? Winga Moloko.
Jana kuna watu wametoka vichwa chini hapa.
Nani? Wale si makolo. Wale makolo wamebebwa hivi. Hawajaona. Wewe hujaona ndugu yangu?
Sikuona kaka.
Wewe hujaona?
Hapana.
Wewe muongo na unapata dhambi.
Sikuona.
Wale wamepigwa na nini? Pa! Wale jamaa wamefunga offside. Wale ndio nani? Goli nini sasa? Zile mbele yako tumeziona. Au wewe hujaona? Wewe umeona kaka, unapata dhambi.
Sijaona kaka. Kwa hiyo uhakika ni mabao 3 hii leo.
Uhakika mabao matatu, na kama inawezekana tutanikuta hapa hapa Global TV tuweze kuzungumza. Hawatoki, hawachomoki. Jana umeona bila gimbi lile?
Bwana, sikuona.
Bila gimbi umeona?